Kupitia Katibu Mkuu Profesa Abel wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa iliyotolewa inahusu kuongeza kasi ya kupambana na magonjwa ya kuambukiza, na hapa naomba niseme tu hususani ugonjwa wa COVID-19. Mheshimiwa Mwenyekiti, toka tumepata nchi yetu kupata tatizo hili mwaka juzi na mpaka sasa ninavyoongea, Mheshimiwa Mwenyekiti, jitihada mbalimbali zimeshafanyika, na niseme tu kwa halmashauri yetu sisi mpaka sasa tupo salama, na magonjwa ya kuambukiza sio lazima tuwe COVID-19. Kuna magonjwa kama ya kipindupindu hatujawahi kusikia kwenye halmashauri yetu. Kuna ugonjwa wa malaria nao hatujawahi kusikia, lakini sana niongelee swala la COVID-19 na hatua ambazo mpaka sasa tumechukua sisi kama halmashauri, lakini pia kama nchi. Niseme tu kwamba kama nchi hatutofautiani sana na mataifa mengine ambayo yameshakumbwa na tatizo hili, lakini tunachotakiwa kufanya ni kuendelea kujikinga ili tusiweze kupata maambukizi haya. Sasa yapo mambo kadhaa ambayo lazima tuyatambue. Kwanza ni kuondoa hofu. Hatupaswi kuwa na hofu, hilo ni jambo la msingi. Unapokuwa na hofu, maana hata kinga ya mwili nayo itashuka na utapata maambukizi. Lakini jambo jingine ni kuchukua hatua ya kujikinga kwa maana ya kunawa mikono kwa kutumia maji yanayotiririka pamoja na sabuni. Lakini kuna vipakusi kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza tunaita sanitizers, vile tunaweza tukatumia, na watu sasa hivi kutokana na teknolojia basi vinapatikana tu kwa urahisi na kwa bei nafuu. Kwa hiyo nasisitiza hapo kwa wale ambao tutakuwa na uwezo wa kutumia hiyo, basi tuweze kuwa na sanitizers kwa ajili ya kutakasa mikono yetu. Lakini jambo jingine ni swala la mazoezi. Ni kitu rahisi tu. Swala la mazoezi linauongezea mwili kupambana na magonjwa, na ukiangalia kwenye swala la kupumua, tunahitaji kuwa na nini? Na pumzi ya ziada. Ugonjwa wa COVID-19 unaathiri mapafu. Kwa maana hiyo, ukifanya mazoezi unaona kabisa utaongeza uwezo wako wa kupumua. Lakini jambo jingine ni swala la lishe. Lishe ni muhimu sana. Tunahitaji kula vyakula ambavyo vinaongeza kinga ya mwili. Kwa maana hiyo basi tunahitajika kabisa kuhakikisha kwamba katika lishe au mlo wetu basi uwe ni balance. Lakini jambo jingine la muhimu, hususan kwenye maeneo ambayo kunakuwa na mikusanyiko ya watu. Hapa naongelea sehemu ambazo kwa mfano mabenki, tunaongelea mahospitalini, tunaongelea shuleni, kwenye mikusanyiko kama sokoni. Ni maeneo ambayo lazima tuchukue tahadhari, kwa maana ya kuwa tunatakiwa tuwe tunakaa umbali at least wa mita 1 mpaka mita 2, lakini tuondoe utamaduni wa kugusana. Sio lazima kusalimiana kwa kushikana. Kwa hiyo tukumbuke hayo. Lakini swala jingine ambalo ni muhimu zaidi, lazima tujitambue afya zetu, kwa maana kwamba tuwe tuna utaratibu wa kwenda hospitalini na kujua. Kuna wenzetu ambao wanaishi na magonjwa sugu, kwa mfano kisukari, magonjwa ya moyo. Wale wapo katika hatari zaidi ya kukumbwa na magonjwa haya ya maambukizi. Kwa hiyo niwaombe sasa, watu kama hawa lazima tuwaelekeze kuvaa barakoa. Sio kwa watu wote. Kuvaa barakoa ni muhimu kwa watu ambao wana umri mkubwa na watu ambao wanaishi na magonjwa haya ambayo ni sugu. Jambo jingine ambalo ni la muhimu zaidi, ndugu zangu, lazima tupeane elimu sisi kwa sisi, ili sasa tuwalinde wale ambao tunafikiri kwa namna moja au nyingine wanaweza wakapata maambukizi haya. Kwa hiyo niombe katika vikao vyetu au shughuli zetu tunazozifanya kama watendaji, basi tuweze kutoa elimu katika vikao vyetu vya mara kwa mara ambavyo tunavifanya, tuweze kutoa elimu. Naamini kabisa tupo hapa kwa idara, tuna vitengo tunavisimamia, lakini waheshimiwa mpo, mnakutana na wananchi, wapo managers hapa kutoka taasisi mbalimbali.
Tuweke mazingira ambayo yanapelekea kuwa salama wakati wowote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi